Naitwa Mbarikiwa Lebon all the way kutokea huko nchini Marekani. Wimbo unaitwa Chuki. Acha chuki wewe. Chuki ndo chanzo cha mafarakano, I mean, katika familia. Chuki ndo chanzo cha mafarakano katika ndoa. Chuki ndo chanzo cha watu kuuana. Chuki is everything ya vitu vibaya vyote ambavyo unaviona vinatokea. Kwa hiyo chuki ni mbaya sana. Na unaambiwa kwamba always chuki huwa inamchoma mtu ambaye anaihifadhi. So acha chuki jamani. Mbarikiwa Lebon anakuambia kwamba acha chuki. E bana, mzigo unakwenda kwa jina la Chuki as I told you. Wimbo unaitwa Chuki kutoka kwake Mbarikiwa Lebon akiwa na Sam Hamis pamoja na Binti Nondo, bila kusahau GPS Band. Bonge moja la wimbo ni wimbo wa Injili, na ukiusikiliza au hata kama pengine we ni heta ukaupa wimbo huu nafasi angalau ya sekunde 20 tu kutazama video hii, basi niamini mimi lazima utaitazama yote. Kwa nini? Kwa sababu video inavutia kweli kweli. Nimependa sana mavazi, I mean dressing codes ya on point. Mbarikiwa Lebon ametufundisha kitu kimoja kwamba even ukiwa unaimba nyimbo za Injili basi kupendeza ni muhimu. Baadhi ya wasanii wa nyimbo za Injili, sio baadhi, wengi wao kidogo kwenye swala hili la kuvaa waga wazingatii, ila huyu jamaa pamoja na wahusika wote kwenye hii video wametufundisha kitu. Watu wamependeza kweli kweli kuliko hata wasanii wa secular wanaimba, I mean ngoma za kidunia. Amependeza kweli kweli, na location zote zimesimamia ukucha kuanzia zile za indoor pamoja na zile za outdoor. Kwa hiyo Mbarikiwa Lebon kuna kitu hapa ametufundisha kuhusiana na waimbaji wa nyimbo za Injili. Mjifunze kitu jamani kuhusiana na swala la kupendeza. As normal as usual, nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kama unataka kutazama video hiyo kwa urefu zaidi, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama video ya wimbo huo, alafu uje hapa uniambie umekubariki kwa kiasi gani. Message inayopatikana humo ndani ni nzito, tena ni nzito kweli kweli. Mi binafsi nimependa kuanzia beats nzuri, producer akafanya kazi yake, lakini pia melody ya wimbo nzuri, lakini pia nimependa message ya ujumbe unaopatikana kwenye wimbo ni mzito kweli kweli. Wimbo hauchoshi kusikiliza, video haichoshi kutazama. In short, najua nawe pia utapenda. Majina yangu naitwa Middlesimba. Nenda kasikilize na katazame, alafu uje hapo uniambie.